Inavyoonekana hizi zebra hazithaminiwi. Tunataka kwa nguvu yoyote ile madereva waheshimu hapa kwamba kuna zebra, kwa sababu daraja haliwezi kujengwa siku moja. Hatuwezi kuweka rehani ya maisha ya watu wetu. Hatuwezi kwamba tukafanya maendeleo haya makubwa, fedha zinatoka, wananchi wanafurahia maendeleo. Naelekeza jeshi la polisi leo, tafuteni namna yoyote ya kuona kwamba hapa na maeneo mengine ya barabara hii, maana sio hapa tu, hata pale kuna haya, muweke utaratibu, siwafundishi kazi. Mimi kwangu matokeo yake sitaki ajali. Namna mtakavyofanya kazi na kuweka utaratibu mnaujua wenyewe, lakini sitaki kusikia ajali nyingine yote baada ya leo. Dereva asiyeheshimu zebra, kuna njia ya kumtaka aheshimu. Sheria zipo. Hivi ukimweka ndani akakaa, uchunguzi unafanyika, hajaenda kazini, si ataheshimu? La pili, hao TANROAD DC, wala usiondoke, uwapokee, angalia kazi wanayotaka kuzifanya, nipigie simu, weka loudspeaker ukiwa nao, niwasikie kazi hiyo wanaianza lini na inaisha lini. Tatu, na sisi kumeshatokea hivyo. Unajua wakati mwingine hata mtu unavuka pana zebra, lakini tuchukue angalizo. Unaweza ukaangalia huku kumbe hujaangalia huku. Na tulizoea labda upande mmoja nikiangalia huku basi navuka, kumbe huku gari ina. Kwa hiyo na sisi kuna mchango wetu wa kuona tunadhibiti hizi ajali. Kwa niaba ya serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na waahidi, ili mradi leo mimi mwenyewe nimekuja kushuhudia, inaonyesha namna gani serikali tuko karibu kusikiliza kero za wananchi. Na waahidi tutashirikiana na jeshi la polisi kudhibiti ajali, lakini pia hicho kitakachofanywa kujengwa, wao wataalamu tunataka wakisimamie kwa haraka, kijengwe usiku na mchana.
Mheshimiwa, mimi niahidi tu kwamba maelekezo yako ninayatekeleza 100%
Asante sana.
bila kurudi nyuma, kwa sababu kero za wananchi ni za kwetu wote, na kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kero hizi hazipo. Ninaahidi kwamba kuanzia asubuhi pale kutakuwa na askari kwenye zebra cross kuhakikisha kwamba watu wote wanapita kwa usalama.